Okay, najua tukio la Pendo kukataa gari limewashangaza wengi sana. Wengine wakahisi labda dada huyu ana kichaa, yaani Pendo ana kichaa. Aliye mbele ya kamera bwana ni rafiki yake, yaani rafiki yake wa kushibana. Tunataka tupate mawili matatu kwa yale ambao wanafikiria watu kama Pendo ana kichaa au hana kichaa au alichokifanya yupo sahihi. Mambo vipi?
Poa.
Naona umependeza.
Asante.
Okay, labda wewe na Pendo mmejuana kwa kipindi gani?
Mi na Pendo tumejuana kwa muda ambao tulikuwa tunasoma chuo toka tuko mwaka wa kwanza hadi tunamaliza.
Okay, na siku ya jana mama yake na Pendo ambaye kwa muda mrefu hajakuwa na Pendo amempa zawadi ya gari, lakini Pendo ameikataa gari hiyo kwa madai ya kwamba mama huyo hajamlea, yani alimtelekeza. Tukio hili uliliona?
Ndio nililiona.
Na mara baada ya kuliona kusikia, wewe ulifikiriaje au nini ambacho ulikihisi wewe?
Mimi nilichokihisi na nilichofikiria kwa Pendo yuko sahihi. Kwa maana hajalelewa na mama yake toka mdogo. Amelelewa na bibi yake. Na akalelewa katika maisha magumu. Kwa hiyo kwa kile alichokifanya mimi naona yuko sahihi. Mama muda wote alikuwepo wapi? Angekuwepo anataka labda kumpatia hiyo zawadi ya gari. Toka ameolewa, Pendo anaishi na bibi yake. Kwa nini asingeenda kumsaidia toka anaishi kwenye maisha magumu hadi mtu anakuja kumaliza chuo ndio anakuja kumletea zawadi ya gari?
Lakini ile ni gari eti kwamba wengi wanaona kwamba ile ni gari, kwamba angepokea gari mambo mengine yafanyike, kwamba ile zawadi iliyotolewa ni kubwa sana. Hata kama mtu anaomba msamaha akikupa zawadi ya gari, kwamba alichokifanya ni kikubwa sana.
Gari sio suluhisho kakaangu. Gari sio chochote, gari inaharibika. Na itapelekwa service, sijui inaweza ikaharibika isipone, ikapata ajali huko isipone. Lakini yale maisha kuyalipia yale maumivu aliyoyapitia nyuma hayawezi yakafanyaje? Yakafutika.
Labda tukiachana na Pendo, ingekuwa ni wewe umefanyiwa kitendo kama iko, mama yako alikuacha, unakuja kupewa story, afu at the end of the day kama ile jana analeta gari, ungekataa?
Ningekataa ndio.
Kweli?
Ningekataa.
Labda wewe una mpenzi?
Ndio ninaye.
Zawadi kubwa aliyowahi kukupa ni nini?
Anipa simu.
Simu. Uliwahi fikiria siku moja kuna moment ambayo itakukuta kama ya Pendo, hata kama kwa mtu ambaye mna mahusiano, yani kwamba ni mama upo jirani naye, baba upo jirani naye, au mpenzi wako, uliwahi fikiria kwamba anaweza akakupa zawadi ya gari?
Hapana.
Na vipi kama siku itatokea utapewa zawadi ya gari, wewe utajisikiaje?
Kama nitapewa zawadi ya gari nitaipokea na nitaifurahia kwa sababu sijapitia moment aliyopitia Pendo. Mimi nimelelewa na wazazi wangu wote wawili. Yaani hadi namaliza chuo nalelewa na wote wawili. Na sinaga ugomvi na mtu katika hao wawili. Kwa hiyo akiniletea gari nitalipokea, lakini kwa moment ya Pendo umenitelekeza toka na miaka 8. Unakuja sasa hivi mnisha kwa mtu mzima. Unakuja mwanangu chukua zawadi ya gari. Maumivu niliyopitia nyuma ulikuwa uyaone mpaka uniletee leo gari.
Kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba huenda ikawa Pendo kuna watu ambao wanamshawishi, yani wanamshawishi kwamba asipokee hiyo gari, au na wewe ni miongoni mwao?
Hapana, yule ni mtu mzima. Anaelewa nini anafanya na ana maamuzi nini afanye kwa wakati huu. Kwa hiyo hayuko anayemshawishi, ni akili yake.
Mpaka sasa hivi Pendo tumetaka kuongea naye, amekataa kata kata kwamba yeye hataki kuongea, hayupo tayari kuongea. Japo kuna watu wanasema kuna watu wa karibu ambao ni nyinyi mnapata nafasi ya kuongea naye. Labda mkipata nafasi ya kuongea naye, nini ambacho anakiongelea?
Yeye hajaongea chochote, ni analia tu, labda tusubiri anyamaze ndo tujue.
Labda ukipata nafasi ya kumshauri Pendo kwamba ukamshauri kwa chochote, wewe utamshauri nini?
Mimi nitamshauri tu amsamee mama, yao yapite, yashapita. Wakae waongee kama familia. Sisi wengine wa nje ambao tumekutana ukubwani hayatuhusu. Wenyewe kama familia watajua watasolve vipi hilo tatizo.
Kumbe unaunga mkono kwamba apokee gari, zawadi ya gari?
Sio kwa sasa.
Sio kwa sasa. Sasa ile gari je, akipewa mtu, kuna mdogo wake tumeambiwa kuna mdogo wake vile, akipewa mtu mwingine?
Hata akipewa mdogo wake Pascal, ni sawa.
Ni sawa. Okay, labda wewe na Pendo mliwahi kaa mkapiga story akakupa background kidogo, labda ukatuambia kwamba labda aliwahi kukuambia kwamba situation aliyopitia kwamba mpaka hiki ambacho kimetokea, labda aliwahi kukuambia maisha yake ya nyuma?
Hapana, hatujawahi kuongelea hivyo vitu.
Kwa hiyo labda wewe umekuwa umeishi chuo, kwa sababu wewe unasema umemjua chuo na naamini itakuwa ni miaka 3. Kwa miaka 3 ambayo mmekuwa wote chuo, Ulijua Pendo ana mama au ulijua hana mama?
Kwa maisha ambayo tunaishi nayo chuo, yaani ni kama ana wazazi wote na wote wanamlea.
Kwamba ana maisha mazuri.
Na hajawahi onyesha kuwa kwamba aishatelekezwa labda nini, haijawahi tokea.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaficha sana vitu vyake private, au ni kwamba kuna baadhi ya watu anawaambia?
Hapana, unajua vitu vingine inabidi viwe secret. Sasa mimi nishatelekezwa, haya nakuja nakaa darasani na rafiki zangu naanza kuambia yeye, jamani mimi nishatelekezwa, ananichukuliaje?
Sio darasani kwamba wewe tayari.
Yaani sio darasani, hata tukiwa hostel labda wengine tumepanga, yani hata mtu akija kwangu naanza kumwambia yeye, mimi nilitelekezwa na wazazi wangu, yani ananichukulia kama boya fulani hivi. Yani mambo yangu mimi ni ya kwangu tu, cha kumshirikisha yeye. Kinachobidi nimshirikishe nitamshirikisha. Kisichobidi kumshirikisha sitaki kumshirikisha.
Okay, sasa na siku ya jana tukio lilivyokuwa linatokea, kwa hiyo wewe ulikuwa surprised kwamba ulishangaa kwamba kumbe ndo anapitia katika situation hii, au ulishalijua kabla?
Mimi nilishangaa jana kuona hivyo ndo anakataa gari, ndo kuanza kufuatilia, ndo kusikia alitelekezwaga na mama yake.
Na labda watu wanamzungumziaje, yani wanachuo wenzenu hapa chuoni wanamzungumziaje Pendo?
Yaani hapo kuna makundi mawili. Kuna wale wanaomuunga mkono na kuna wale ambao hawamsupport. Kuna wale ambao kama mimi tunasema asipokee gari, alafu kuna mwingine anakuja anamwambia pokea gari.
Kwa asilimia kubwa wengi wameona surprise kwamba gari wanazungumziaje? Yani tunaangalia sasa wapi wanaosema kwamba apokee gari au asipokee, kwa sababu gari najua kama nyinyi kwa wenyewe wanawake mnakuwa mnapenda sana magari. Hata mtu ambaye mwenye gari akikutongoza nahisi huwa mnakuwa mna enjoy. Uongo?
Hapana.
Wewe ukitongozwa na mwenye gari wewe unajisikiaje?
Yaani siwezi nikajisikia vyovyote, nitakuwa ni normal, ni sana nimetongozwa na mwendesha baskeli.
Ya, uongo.
Walai tena.
Uliwahi mkatalia mtu aliyekutongoza mwenye gari?
Naweza nikakukataa kwa sababu wengi wanazima magari. Mimi unapokuja kunitongoza, yani hiyo gari unahakikisha ni yako, wage na kadi ya kusema hii ni gari, yani vielelezo vyote kusema ni gari yako.
Kwa ikiwa ya kwako pia, ikiwa ya kwa, yani mimi ikiwa gari yangu nikikutongoza utanikubali?
Siwezi.
Uwezi kweli? Nakwambia kila siku nakupeleka chuo.
Siwezi. Yaani unipeleke chuo kila siku, unipeleke ninakotaka, kama moyo wangu haujakupenda, hujakupenda tu.
Mnamkataa mtu mwenye hela?
Anakataliwa, asikataliwa na nini?
Kwa nini?
Hela si zinatafutwa.
Sasa na hela. Hela zinatafutwa, si mnataka tayari ambaye ameshazipata?
Sasa unajua mpata kwa njia gani? Kama naye alienda kwa Pididi, tutajuaje?
Kwa Pididi. Okay bwana, tunazidi kupiga story na dada yetu hapa. Kubwa ambalo tunazungumzia ni kuhusu ishu ambayo imetokea jana, ishu ya Pendo, ambaye Pendo amekataa gari kutoka kwa mama mzazi kwa sababu hajamlea, yani anadai alitelekezwa. Sasa Pendo amekataa kutupa ushirikiano kwa sababu bado yupo na stress. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Kwa hiyo labda wewe kwa siku unatongozwa na wanaume wangapi?
Watatu, wanne sio mbaya.
Watatu. Watatu wanne. Na katika hao watatu wanne wangapi unawakubali?
Ndio wanaweza sikubaliwa wote.
Ila pia wanaweza wakakubaliwa wote.
Hapana.
Kweli?
Wewe mwanamke gani unakubali wanaume wanne kwa siku moja?
Na labda mtu akija kwako akakwambia naomba namba yako ya simu, mwanaume huyo, wewe unachukuliaje?
Unampa ili ujue nini ataweza kuongea mbele.
Kwani mtu akiomba namba yako ya simu kuna cha tofauti mwanaume, kuna tofauti kwamba asikutongoze, kwamba kuna mtu ambaye anaomba namba ya simu afu hana nia ya kukutongoza ni mwanaume na hakujui.
Na ni wapo wengi.
Kweli? Na mtu akiomba namba ya simu afu akakutongoza unamchukuliaje?
Sinamchukulia kolo kama kolo ndio.
Kwa nini? Okay, hivyo ndivyo tunavyomaliza. Labda neno la mwisho la kumshauri Pendo.
Amsamee mama yake. Yule ni mama yake tu.
Okay.
Yaani atafanyaje?
Okay, na neno la mwisho la kumshauri mama yake na Pendo?
Akubali kuwa alifanya makosa.
Ameshakubali, ameleta zawadi ya gari.
Ndo aendelee kumbembeleza mwanae. Na yani aclear makosa yake aliyofanya nyuma, yani niseme.
Okay, hivyo ndivyo tunavyomalizana na rafiki yake na Pendo. Hicho alichokisema ndicho hiko. Kwa hiyo kama una lolote la kusema unaweza ukadrop comment hapo chini.